أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين وعن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان ذي النورين وسيدنا علي الوفي الرضي إمام المشارق والمغارب أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnaponitizama ulimwenguni, imebakia nukta moja ambayo kwamba tunataka kufunga nayo kikao chetu. Katika kikao ambacho kwamba kimetangulia, tumezungumza silsila, mlolongo wa urongo na uzushi wa Said Omar. Sababu kama tulivyoeleza, Said Omar baada ya kushindwa kihoja, baada ya kushindwa kielimu, akakimbilia kwenye mipasho, akakimbilia kwenye urongo na uzushi. Na tukasema mambo ya mipasho na nini, hatutokuwa na muda mchafu wa kupoteza kuijibu mipasho, hasatan ukizingatia ndugu zetu wingi wamezoea darasa zetu ni durusi ilmia mukathafa, buhuth ilmia, wanastafidi. Sasa tukija kuanza kujibu tena mambo ya mipasho na nini, itakuwa ni kushusha mustawa wa zile durusi zetu, na bila shaka hilo halitowapendeza ndugu zetu ambao kwamba wanaotupa muda wao kufuatilia durusi zetu. Sasa baada ya kueleza mlolongo wa uzushi na urongo wa Said Omar katika kile kijiklipu chake, kuna nukta moja ambayo kwamba imebaki, nayo ni nukta ile alipozungumzia kwamba ati watu ambao kwamba sisi tunaofuata kama kina Dr. Adnan Ibrahim wametaraja katika mawaqifu yao kuhusiana na masahaba wakadha, kama mtakavyomsikia, kisha tutasherehesha baada ya hapo.
Nyuma ndugu yangu, hao unaowafuata ambao kwamba wawafuata katika kushambulia maswahaba kama mfano Dr. Adnan Ibrahim, hawa mwisho wamerudi nyuma katika hiwara ambao kwamba amefanya yeye na Al-Allama Muhammad ibn al-Hasan al-Dadawi, lakini mwisho Adnan amerudi nyuma. Rudi nyuma ndugu yangu, sivyo unavyowazungumzia maswahaba, na kurudi nyuma si aibu, sio.
Ndugu zangu, mmemsikia akidai ya kwamba Dr. Adnan Ibrahim hafidhahullahu ta'ala ametaraza, yani amerudi nyuma akaacha misimamo yake kuhusiana na masahaba baada ya kufanya mjadala na Muhammadul Hasan Walad Dadu, yule bwana wa Mauritania. Awala, ndugu zangu wapendwa watazamaji, hakuna huo munakasha, hakuna munakasha ambao kwamba ulifanyika baina ya Dr. Adnan Ibrahim na Muhammadul Hasan Walad Dadu wa Mauritania. Hakuna mjadala huo. Huo ni uongo, huo ni uzushi, huo ni upotoshaji, hizo ni propaganda ambazo kwamba amezifanya Said Omar kwa ndugu zake ambao kwamba wanaofuatilia durusi zake. Huo ni uongo. Ndugu yangu, ahlul ilmi hawafai kuwa namna hiyo. Ahlul ilmi atakana wawe na ilmu, wafuate mambo ya ilmu, wasiwe na propaganda na urongo urongo. Yaani amesema hayo kwa lengo tu la kusema kwamba watu wenyewe ambao kwamba mnawafuata nyinyi wameacha hayo mambo ambayo kwamba wasema.
Awalan, hatukutaja sisi kwamba katika marajii zetu ni Dr. Adnan Ibrahim, hatukutaja katika durusi zetu. Tulitaja marajii wetu na tulitaja kwamba sisi buhuthi zetu ni buhuthi ilmia, tuzitoa katika vitabu, hatufuati mawaqifu rijal, misimamo ya watu. Hata yule mtu akiacha msimamo wake na sisi tutafanya tutauacha. La, sisi sio muqalliduna namna hiyo, kwa sababu sisi tunajua madhara ya taklid. Wenyewe wasema kwamba la farqa baina dabati tuqadu wa muqallidin yanqadu, kama alivyosema al-Imam al-Attari katika hasha yake ya al-Usulia. Hakuna tofauti baina ya mnyama mwenye kupelekwa na muqallidi ambao kwamba yafuata mtu. Hivyo sisi hatuko hivyo. Lakini pamoja na hivyo, nukta hii tumependa kuiweka wazi kwa sababu ni nukta ambayo kwamba huhusiana na alim Dr. Adnan Ibrahim. Ni mwanachuoni ambao kwamba sisi tumheshimu na tuheshimu ilmu yake, tuheshimu maarifa yake. Sisi sio muqalliduna wake, lakini tumheshimu kama nani? Kama alim, na twastafidi naye katika durusi zake, lakini pia katika vitabu vyake. Maana Dr. Adnan Ibrahim enzekao huyu Saidi amjua kwamba atoa durusi tu katika YouTube, hajui kwamba durusi Dr. Adnan Ibrahim pia ni mwandishi. Kwa hivyo sisi tunavyo vitabu vyake, twasoma, twastafidi navyo, na durusi zake pia twastafidi nazo. Sasa tunarudi kwenye kadhia ya munakasha. Hakuna munakasha huo, bali kitu ambacho kwamba kilitokea ni kwamba Dr. Adnan Ibrahim baada ya kutoa durusi zake na halakati zake nyingi kuhusiana na kadhaa ya masahaba, kuhusiana na Muawiya bin Abi Sufyan na kadhia nyingi zinazohusiana na masahaba, suala hili likaleta fujo, likaleta mzozo sana katika nchi nyingi za Arabuni, Saudia na sehemu zingine. Wakaanza sasa kumtukana, huyu ni mshia, huyu kadha, kama vile jamaa wanavyotufanyia sisi. Kaanza kumtukana na kumshambulia na nini, wengine wakawa wanasema tunataka mjadala naye na kadha. Taban, na yeye kabla hapo kashawahi kusema yoyote anayetaka mjadala na mimi basi aseme, lakini kwa sharti awe ni alimu mkubwa, arif kadha, nitafanya naye mjadala. Hakujitokeza mtu. Mwisho akasema basi niko tayari hata lije kundi la wanaozuoni, yani mje ulamai, kikundi cha wanaozuoni, kisha mimi peke yangu nitafanya nini hiwari. Ikaenda mwisho Muhammadul Hasan Waladi Dadwi akataka mjadala na Dr. Adnan Ibrahim, na channel ya Dalil wakaliingilia kati ili suala, wakawasiliana na Dr. Adnan Ibrahim, wakamwambia bwana Muhammadul Hasan Waladi Dadwi ataka mjadala na wewe. Dr. Adnan Ibrahim akasema yalla, mimi ni mawafiki, ndio swala ambalo kwamba nilikuwa nikilitaka siku zote. Haya, hawa wakaja wakawasiliana na Muhammadul Hasan Walid Dadwi, wakamwambia amekubali. Wakamrudia Dr. Adnan Ibrahim, wataka muda gani sasa wa maandalizi? Akasema la, mimi siku nne tu, siku nne peke yake nitakuwa niko tayari tuingie katika munakasa na Muhammadul Hasan Walid Dadwi. Walipomrudia Muhammadul Hasan akasema la, mimi nahitaji miezi, siku nne hazinitoshi, siwezi mimi, nahitaji miezi. Sasa nyinyi ndio mlokuwa mkilia mjadala, mwalilia niqasi na Dr. Adnan Ibrahim. Sasa kashawaambia yalla, njoeni, twahitaji miezi. Ni kama huyu kijana, movie ndio itaanza kadha, sasa tushasema, anaanza kulialia. Basi baada ya hapo Dr. Adnan Ibrahim akamwambia sawa. Kisha baada ya hapo Dr. Adnan Ibrahim akapatwa na shida ya sauti, akawa na ugonjwa wa sauti, akaenda Paris kwa sababu ya matibabu kwa muda mrefu kule na kadha. Kwa hivyo baada ya hapo huo munakasha haukufanya nini? Haukufanyika. Sasa Said Umar akuja kuwadanganya watu kwamba Dr. Adnan Ibrahim alitaraja katika mawaqifu yake ya masahaba. Sisi awalan sisi hatumtukani sahaba, sisi hatuwatukani masahaba, na Dr. Adnan Ibrahim pia hawatukani nini masahaba. Dr. Adnan Ibrahim alieleza mawaqifu yake kuhusiana na Muawiya na Abi Sufyan na baadhi ya nini, baadhi ya masahaba. Sisi hatuungi mkono kabisa kuwatukana masahaba, wala ni swala ambalo kwamba halifai. Lakini tunapozungumza masahaba, yani Muawiya bin Abi Sufyan sio kwa ndo masahaba. Muawiya bin Abi Sufyan ni yeye. Yani tukizungumzia ni masahaba ni jamii. Ni jamii ya watu ambao kwamba fihi musalihu wa talihu, ndani yake walikuwa wema na walikuwa wako waovu. Sasa tunapomzungumzia sahaba fulani, usije ukatengeneza propaganda kutaka kumchafua yule mtu, huyu atukana masahaba, huyu kadha. Idhani hilo ndio swala ambalo kwamba lilifanyika baina ya Dr. Adnan Ibrahim na Muhammad al-Hasan Walid Dadwi, na ili Kuwaridhisha ndugu zetu, ili sisi si watu wa propaganda. Msikieni mwenyewe Dr. Adnan Ibrahim akikieleza kisa hiki kwamba hakuna munakasha baina yake na Muhammad al-Hasan wala Dadawi, na akieleza kisa kama nilivyoeleza, ili mutabayeni urongo na uzushi wa huyu Said Omar kadhab. Msikieni Dr. Adnan Ibrahim.
طبعا هو في البداية الددو قال معي في أحد البرامج أنه إحنا ممكن نناظر الدكتور عدنان في هذا، وعرض عليك المناظرة، ثم قناة دليل حاولت أنه تحتضن هذه المناظرة ودعوك وكذا، ثم بعد ذلك أنت اعتذرت وقلت أنه أنا مريض والدكتور ما أقدر أتكلم.
نعم.
اشرح لي إيش القصة، لأنه هم واضح أنهم غير راضين عن الموضوع.
القصة باختصار حين عرض إيه، مش عرضة، أنا الذي كنت أطلب على فكرة لأشهر طويلة، كنت أطلب دائما وأقول ائتوني بأي عالم ترضونه لكن من كبرائكم، ليكن من أكبر علمائكم، حتى أنني قلت مرة وإن شاء الله من غير تبجح، ائتوني بمجموعة علماء وأنا وحدي، يجيب لي محدث وفقيه وأصولي ولغوي، مجموعة ومؤرخ وأنا وحدي يا أخي، شرط أن تكون على التلفزيون حية تبث على، أنا الذي طلبت هذا وهم يرفضون، لا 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 نناقشه لا نناظره باستمرار على فكرة، وهذا ما يحدث في أكثر من.
إيه.
بعد ذلك إيه يعني أحد الإخوة من قناة معينة في الكويت قال لي إيه مع الشيخ ده، قلت له ممتاز، هذا عالم كبير ومشهور وعندهم ثقة فيه، أنا موافق. قل له هل هو يوافق؟
وافق. طيب الددو.
فاتصل بي في الأول قال هو يوافق، قلت له متى إن شاء الله؟
إيه.
ظننت بعد 4 أيام مباشرة، أنا كنت مستعد مباشرة الآن وهنا كما يقال، مناظرة الآن وهنا.
إيه.
قال لا، هو الشيخ يقول يحتاج إلى أشهر. قلت له لماذا أشهر؟ أي. قال لا يحتاج إلى أشهر. قلت إنا لله، هذا في البداية.
إيه.
بعد ذلك دخل الدليل إيه على الخط، وافقت مباشرة.
طيب ليش اعتذرت؟
اعتذرت لأنني أصبت بمرض في حنجرتي، كما قلت لك هؤلاء الناس فجرة ولا يصدقون ولو أقسمت.
طيب ليش ما عدتوها بعد؟ يعني لأنهم قالوا لك نبي حوارات في نماء بكتابات وكذا يعني حاولوا هم في أكثر من طريقة.
إيه؟
الناس فهمت أنه الدكتور عدنان هرب من المناظرة، وأنه لما اجتمع الدكتور حاتم والدكتور
أبدا يا أخي، أبدا. شوف، إذا تريد عدنان النفس، مش عدنان العقل أو عدنان الروح يتحدث، عدنان النفس، الهوى، الضعف البشري، الهشاشة.
إيه.
أنا أقول لك يعني أنا ربما شديد الحزن والندم أن هذا لم يحصل. لماذا؟ لن أتبجح، أنا شديد الحزن، وكنت أتمنى إلى وقت يعني إيه، يعني ربما قبل 10 أشهر أن تحدث هذه المناظرة بأي طريقة، ولكن يعني لا أكتمك، جهات كثيرة وأشخاص يعني أنا أحترمهم وأحترم مواقفهم ناشدوني يا عدنان رجاء بالله عليك خليك من هذه المناظرة، لا نحتاجها، لماذا قلت لهم؟
أنه
لابد أن أبرر موقفي، لابد أن يعرف الناس حقيقة موقف عدنان من الصحابة، وأنه ليس سباب صحابة وشتام صحابة ولعان صحابة كما إيه يعني يعمد الآن. فقالوا لأن هذا سيسيء إليك وإلى رسالتك وسوف لن يقتنعوا. قالوا لي أنت قلت ما عندك، وهم قالوا ما عندهم، وهم لن يقتنعوا، سيقولون انظروا تشبث برأيه أيضا، وأخذ إيه بالنظرية إيه التي يعني يدعي أنه مقتنع بها في عدالة الصحابة إلى آخره. قال لي هذا سيسيء إليك، لن تستطيع أن توصل رسالتك الفكرية.
نعم، يعني أنت
هذا هو على فكرة. أما كوني كنت مريضا وصوتي يذهب بعد 3 دقائق أو دقيقتين، اسأل أكبر معهد في باريس لعلاج الصوتيات، ذهبت إليه أكثر من مرة.
هو قالوا أنه يعني أنه لأنه ضعف الدكتور عدنان في الجرح، في موضوع الجرح والتعديل، في المقابل قوة الدكتور مثلا العوني وقوة استحضار النصوص عند الددو خلت يمكن المعادلة تختلف عند
لا أبدا، والله غير صحيح، غير صحيح. على كل حال الذي استمع إليهم واستمع إلى إبراهيم يستطيع أن يعرف، ما في مشكلة، نحترم كل علمائنا.
لا تعرف أنه ردوا عليك في قضية الأسانيد وفي قضية ابن المديني وفي قضية عائشة
أنا استمعت، أنا استمعت إليهم. أنت هل تعتقد أنه إذا قال أحد شيء يعني انتهى، أنه هذا كل شيء؟ ليس هذا. أنت قلت عليك أن تستمع ماذا عندي أيضا حين تحين الفرصة.
نعم.
هذه المشكلة.
Ndugu zangu, nadhani mmemsikia bila shaka Dr. Adnan Ibrahim mwenyewe akikanusha kwamba hakukuwa na munakasha. Kwa hivyo mshaelewa mkweli nani na mrongo ni nani. Kwa hivyo sasa huyu kweli ndo alim, huyu ndo shekha ambao kwamba achukuliwa ilmu kwake na mambo ni haya kuwazushia ulamai na nini. Idhan lau mathalan lau faradhan, taban Dr. Adnan Ibrahim alikuja katika baadhi ya klipu alisema kuna baadhi ya maneno niliyatoa nilipokuwa nikiwazungumzia baadhi ya maswahaba, haikuwa ni maneno mazuri wala sikustahili kuyasema wakadha, lakini sio kadhia za Muawiya bin Abi Sufyan na masuala mengine, kwa sababu haya ni kadhia ambayo kama sisi tumfahamu Dr. Adnan Ibrahim toka kitambo, tumuelewa vizuri sana, na kitabu chake iki hapa, kitabu kubwa ile ambalo kwamba amezungumzia masahaba na Muawiya bin Abi Sufyan, kitabu chaitwa Silsilata as-Sahaba wa Adalatihim wa Muawiya fil Mizan. Tuko vizuri sana. Ni kitabu cha Dr. Adnan Ibrahim, makala haya ambacho kwamba ni kitabu kina peji ngapi? Kina peji 695.
Kwa hivyo kama umjue Dr. Adnan Ibrahimu kwenye durusi peke yake za YouTube, sisi tumjue Dr. Adnan Ibrahimu kama mwandishi. Ana vitabu kama hili, ana matabu mengine makubwa makubwa ya kuelezea ilhadi, namna ya kuvunja hoja za mulhiduna kadha. Yani ni mtu sio kama anavyosawiri huyu kijana. Kwa hivyo hii ni nukta muhimu sana tulitaka kuigusia, angaa sisi hatumqalid Dr. Adnan Ibrahim akataraja astaraja sisi yeye na mambo yake taban. Sisi ni watu tumefanya bahthi na tunayo maraji wakadha wakadha, lakini suala hili la kuwazushia wanazuoni ni suala ambalo kwamba si zuri, halipendezi. Ndio maana tukaona lazima tulifanye nini, lazima tuliweke wazi. Nukta ya pili ni kwamba masaili haya ambayo kwamba tunayozungumza ndugu yetu Said Omar hayajui, hayafahamu kabisa. Yaani si kuwa hayajui tu haya masuala, hata mahali yalipo pia hajui, yani hajui yako wapi. Na haya hatumzushii kwa sababu katika ile klipu yake ya mwanzo kabisa aliotushambulia alisemaje? Umeyatoa wapi mambo haya? Umeyatoa wapi mambo haya? Kwa hivyo yale maneno yake yatuonyesha kwamba kadhia hizi, buhuthi hizi ilmia ambazo kwamba tuzitoa, Said Omar hazijui wala hazifahamu. Na sikuwa hazifahamu tu, hata pahali zilipo pia hazijui. Hatumsingizii jamaa. Hebu msikieni Saidi asemaje.
Kipindi kizima aelezea Sahih Bukhari, si maneno ya ukweli, mengine ni uongo. Umetoa wapi?
Umemsikia? Umeyatoa wapi mambo haya? Maana yake hajui yalipo. Sasa mtu akiwa hajui masala ya kiilmu yalipo, yani yapo kwenye kitabu gani, yapo pahali gani, atayafahamu hayo masala? Sasa ndugu yangu Saidi, kitu ukiwa hukijui usikimbilie kukanusha, usikimbilie kumshambulia mtu aliyokizungumza. Unajua elimu ni bahari, elimu ni pana sana. Hapa kuna mashairi ndugu zangu, napenda nisome mashairi ya Imam Shafi mazuri sana. Asema Imam Shafi rahmatullahi alayhi katika Bahru Ar-Ramal, asema Imam Shafi: lan yablugha al-ilma jami'an ahadun la walau hawalahu alf sana. Imam Shafi asema hakuna mtu yote ambaye kwamba aweza kuifikia elimu yote, hata kama atahawil kusoma, atajaribu kusoma miaka 1000, huwezi kuifahamu elimu yote. Innama alilmu amiqun bahruhu, hakika elimu bahari yake ni deep sana, ni ndefu sana. Fakhudhu min kulli shay'in ahsana, chukueni katika kile kitu, kila kitu chukueni kile kizuri zaidi, kwa maana hamwezi kuisoma ilmu yote, hamwezi kuifahamu ilmu yote. Kwa hiyo tunda katika kila bustani, tunda nini? Tunda huwa. Idhan wewe baada ya kuwa masala haya huyafahamu na huyajui, kitu gani ambacho kwamba ilikuwa yatakana ukifanya? Kitu ambacho kwamba ilikuwa yatakana ukifanya Said Omar ni kuchukua kalamu na daftari, ukaanza kusikiliza darasa zetu moja moja, ukaanza kuandika faida, ukastafidi, ukaandika, yani ukafuatilia darasa zetu zote, angaa tu, hata kama hukuzifahamu vizuri, lakini angaa ukafahamu tu kama masala haya kwenye vitabu kadha kadha, ushaona. Kisha baada yake labda ukaenda ukatafuta vile vitabu, ukatafuta kwenye vile vitabu, ukaenda kwa mashehe wengine, ushafahamu, wakajaribu kushereheshea na ukaongeza na sherehe zetu hizi kidogo, itakuwa ushafanya nini? Ushafunguka. Hii ndio nukta ambayo kwamba ilikuwa yatakana uanze nayo, na hili ndio suala ambalo kwamba ilikuwa yatakana ufanye nini, uanze nayo, lakini sio kuanza kufanya nini, kulipinga. Maana yake hii yaonyesha kwamba masala haya huyajui, lakini pia hujui kwamba masala haya huyajui, kwa sababu ingekuwa wajua kwamba huyajui, ungefanya nini? Ungeenda kuyasoma. Na hapa nakumbuka maneno ya al-Imam Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi rahimahullahu ta'ala, mwanazuoni mkubwa huyu katika mashekhe wa Sibawaihi. Anasema huyu mwanachuoni, arrijalu arba'atu, watu wako sampuli nne. Watu wako sampuli nne. Rajulun yadri, kuna mtu ambaye kwamba yuwajua, wa yadri annahu yadri, na yuwajua kwamba anafanya nini, anajua. Yani mtu ajua ni mwanachuoni na anajijua kwamba ni mwanachuoni. Maulana asema fadhalika alimun fattabi'uhu, huyo ni mwanachuoni, huyo ni mwanachuoni, mfuateni huyo, mwambateni huyo, mtastafidi kwake. Mtu wa pili, wa rajulun, na kuna mtu yadri, yuwajua, Wala yadri annahu yadri, lakini hajui kwamba anajua. Yani mtu ajua ni mwanachuoni, ni msomi, lakini hajijui, hajitambui kwamba ni mjuzi. Fadhalika ghafilun, huyo ameghafilika tu. Faikhudhuhu, mzindueni huyo, mkimzindua mtastafidi naye. Mtu wa tatu, warajulu, na kuna mtu la yadri, hajui, wala yadri, wala hajui, annahu la yadri, kwamba hajui. Yani mtu masala hayajui, lakini si kwamba hayajui tu, na hajui kwamba hajui, yani ni jahilun murakkabun. Fadhalika afwan, warajulun, na kuna mtu afwan, warajulun, na kuna mtu la yadri, hajui. Mtu wa tatu huyu, wayadri annahu la yadri, na anajua ya kwamba hajui. Fadhalika mustarshidun, huyo ni mtu ambaye kwamba ataka mwongozo. Faarshiduhu, muongozeni. Tuko vizuri sana. Mtu wa tatu ni mtu ambaye kwamba la yadri, hajui, wayadri, na anajua, annahu la yadri, ya kwamba hajui. Fadhalika mustarshidun, huyo ni mtu anataka mwongozo. Faarshiduhu, basi muongozeni. Mtu wa nne ambao kwamba ndio mtu hatari zaidi, wa rajulun, na kuna mtu la yadri, hajui, wala yadri annahu la yadri, hajui kwamba hajui. Yani mtu masala hayajui na hajui kwamba hajui, yani ni jahilun murakkabun. Asema fadhalika jahilun, huyo ni mpumbavu, pite huyo, farfudhuhu, mkataeni mtu kama huyo. Sasa ndugu zangu, nadhani mtaelewa ndugu yetu mtamweka katika rumu gani katika hizi rumu nne ambazo kwamba alizo wagawanya kwazo watu alimamu Al-Farahidi, alimamu Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi rahimahullahu ta'ala. Idhan ndugu yetu masala haya hayajui wala hajui kwamba hafanyi nini, hayajui. Hasa baada ya hapo na baada ya kutushambulia, nadhani si kuna baada yake watu walienda kumzindua na nini ama vipi, baada ya kuwa aitarifu kwamba hawa watu haki ilikuwa kwa wao, au baada ya kuona kashashindwa kihoja, ilibidi ajitoe tu vizuri tu. Hakufanya hilo, lakini alichokifanya nini? Alichofanya ni kutuzishia sisi urongo, jambo ambalo kwamba Mola amelikataza, suala ambalo kwamba kwa mtu ambaye kwamba anadhaniwa ya kwamba ni msomi halipendezi kwake, swala ambalo kwamba halipendezi kwa mtu yote, lakini kwa mtu ambaye kwamba anadhaniwa kwamba ni msomi, suala hilo inakuwa halipendezi sana kwake. Lakini hakutosheka na hilo, akaingia katika nukta ya kutuzushia kwamba sisi tunawatukana masahaba. Unajua, ukiangalia ile klipu yake ya kwanza, lengo lake kubwa kwanza ni kumtetea Ibn Taymiyyah, maana yake ni kuwatetea mawahabi, na nukta yake nyingine aliyojikita nayo ni kumtetea Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa watu hao huwezi kuwatetea, huwezi kuwatetea, hasa Muawiya bin Abi Sufyan huwezi kumtetea pamoja na Ibn Taymiyyah. Sasa alipoona mtu huyu hawezi kumtetea, akaona bora azushe propaganda ya kwamba Shafi anawatukana masahaba. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuchafua risala yetu, ni kuchafua message yetu ili watu wasipokee vizuri. Lengo lake ni kujenga fitna baina yetu sisi na nini? Na awam, kwa sababu kuna watu wanaitwa awam. Yani awami ni watu ambao kwamba hawahisi kitu, maskini ya Mungu. Tuko vizuri sana kwa kusherehesha hilo. Nadhani itakuwa ni vizuri lao nitawasomea maneno ya Sayyiduna Ali bin Abi Talib alayhi salam. Sayyiduna Ali asema katika maneno yake mazuri sana alipokuwa akimuhusia Kumail bin Ziyad, asema: ya Kumailu, ewe Kumail, inna hadhihi alquluba aw'iyatun, hakika hizi nyoyo ni kama vyombo, yani hizi nyoyo ni vyombo. Fa khairuha, basi chombo chake, yani chombo bora zaidi, moyo bora zaidi, auaha, ni ule moyo ambao kwamba mwenye kuhifadhi zaidi. Asema fahfadh anni ma aqulu laka, basi hifadhi kutoka kwangu yale maneno ninayokuambia. Annasu thalathatun, watu wako sampuli tatu. Faalimun rabbaniyun, kuna mtu ambaye kwamba ni mwanachuoni, ni mlezi, Wa mutaallimun, na kuna mtu ambaye kwamba ni mutaallim, mwenye kujifundisha, ala sabili najatin, huyo yupo katika njia ya uongofu. Mtu wa tatu sasa, wahamajun ra'aun, na kuna watu ambao kwamba ni hamaji, yani ni makuchu. Ushaona, atba'u kulli na'iqin, ambao kwamba ni wafuasi wa kila mpiga kelele. Maana kuna watu makuchu wafuata tu mkumbo, hawafuatilii mambo. Atba'u kulli na'iqin, wao ni wafuasi wa kila mpiga kelele. Kila mpiga kelele akija, huyu Shia, huyu kadhaa, haya mambo hayapo, haya kadhaa, yalla, nao wafuata nyuma. Yamiluna ma'a kulli rihin, wanapondoka pamoja na kila upepo. Yani upepo huu ukienda mashariki waenda mashariki, ukienda magharibi waenda magharibi, ukienda kusi waenda kusi. Hawana msimamo. Lam yastadhi'u binuri alilm, hawajapata mwangaza wa nuru ya elimu, hawakutaka mwangaza kwenye elimu, yani hawana mwangaza wa ilmu. Walam yaljau ila ruknin wathiqin, wala hawajakimbilia kukimbilia nguzo madhubuti ambayo kwamba ni nguzo ya elimu. Sasa watu kama hawa raa atba'u kulli na'iqin, ambao kwamba yamiluna ma'a kulli rihin, kama imamu alivyoeleza, watu hawa ukitengeneza kamtego kadogo tu tayari washaja, ukitengeneza kamtego kadogo tu tayari washanasa. Sasa ndio kitu ambacho kwamba alichotaka kukifanya nani? Said Umar. Lakini walillahi alhamdu, uqalai ni wingi, wameutambua mtego wake na wametambua kwamba ni kukimbia tu hujja, wala hata wanasa isipokuwa ni wale ambao kwamba alowaeleza imamu hawa, atba'u kulli na'iqin yamiluna ma'a kulli rihin. Nukta muhimu ya mwisho ambayo kwamba pia tukifahamu itatupa mwangaza katika kulifahamu suala hili. Nukta yenyewe ni kwamba kueleza kwamba Muawiya na wafuasi wake hawa walikuwa ni madhalim, hawa walikuwa ni madhalim, na watu wote ambao kwamba walopigana na kumpinga Imam Ali kwamba ni bughati, hao ni madhalim. Hili si katika kuwatukana masahaba, kwa sababu huku ni kueleza uhalisia wa nususu zilivyo. Kuliweka wazi hili, kama inavyofahamika, mimi ni mzee wa nukulu. Hawa ni watu wa kufuatilia tu mambo kwenye Facebook na kukopi na kupesti na nini, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anafahamu na watu wenye akili wanaelewa. Hapa na kitabu hiki Al-Maqalatu Sunniya. Tunasema haya tu ili watu wafahamu kwamba sisi manhaji yetu ni ipi, sisi twapita katika mapito gani ili kuwatoa katika matope ya propaganda za wenye propaganda. Hiki ni kitabu Al-Maqalatu Sunniya, Al-Maqalatu Sunniyatu fi kashfi dhalalati Ahmad ibn Taymiyyah, ta'lifu khadimi ilmi al-hadith al-sharif الشيخ عبد الله الهرري المعروف بالحبشي غفر الله له ولوالديه. Ni kitabu cha Sheikh Abdullah Al-Harari ambaye kwamba afahamika ni mwanazuoni katika wanazuoni wakubwa wa Ahli Sunnah wal Jamaa, akieleza nukta hii ambayo kwamba tuliowaeleza na ambayo kwamba ni nukta muhimu sana talabatul ilmi. Kama utachukua kalamu na daftari ukaiandika itakusaidia sana katika kuelewa mambo haya. Asema katika ukurasa wa 337 katika chapa ya Sharikatu Daril Mashari', Sharikatu Daril Mashari', katika ukurasa wa 337 yuwasema Sheikh Abdullah Al-Harari rahimahullahu ta'ala, madha yaqul? Tambihun, hii ni tambihi, uzindushi. Asema laisa min sabbi sahabati, si katika kuwatukana na masahaba, alqaulu, kusema inna muqatili Ali, hakika watu ambao kwamba walipigana na Imamu Ali, minhum bughatun, wako miongoni mwao ambao kwamba walikuwa ni madhalim. Asema kusema hivyo sio katika kuwatukana masahaba.
Lianna hadha, kwa sababu hili suala, hili jambo, mimma sarraha bihi alhadithu, ni katika mambo ambayo kwamba hadithi imeweka wazi, libaadhihim, kuwahusu baadhi ya watu waliopigana na Imam Ali, wahum ahlu Siffin, nao ni watu wa Siffin. Qad rawa al-Baihaqi fi kitabihi al-I'tiqad, na hakika amepokea al-Imam al-Baihaqi katika kitabu al-I'tiqad biisnadihi al-muttasil, kwa sanadi yake iliyoungana, ila Muhammad ibn Ishaq, mpaka kwa Muhammad ibn Ishaq, wa huwa ibn Khuzaimah, na huyu Muhammad ibn Ishaq ni al-Imam Ibn Khuzaimah. Qala, amesema wa kullu man nazaa amira almu'minina, na kila ambaye kwamba alizozana na amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib fi imaratihi, katika uongozi wake, fahuwa baghin, mtu huyo ni dhalim. Kila ambaye kwamba alizozana na kupigana na Imamu Ali, kuzozana naye kuhusu uongozi wake, na afahamika nani ambaye kwamba alikuwa ataka uongozi wa Imamu Ali ni Muawiya bin Abi Sufyan, fahuwa baghin, mtu huyo ni nani? Mtu huyo ni dhalim. Wa ala hadha al-Imam Ibn Ishaq asema, na juu ya hili, yani juu ya hili la kusema kwamba kila aliozozana na Imamu Ali kutaka uongozi wake ni dhalim, ahidtu mashayikhana, nimewajua kwa hilo mashekhe zetu. Yani mashekhe zetu, mashekhe wakina Ibn Ishaq, si mashekhe zako wewe. Asema nimewajua hivyo. Wabihi qala Ibn Idris, na kwa suala hili la kwamba kila alopigana na Imamu Ali kutaka ukhalifa wake huyo ni dhalim, ndilo alilolisema Imam Shafi, yani Shafi'i rahimahullah, akusudia Imam Shafi. Tuko vizuri sana, intaha kalamu. Kisha akasema Al-Harari, fala ya'uddu dhikra ma jaa fi hadithi al-Bukhari sabban lis-sahabati illa man ba'uda 'an at-tahqiq al-'ilmi falyutafattan dhalik. Allahu akbar. Kalamun yanbaghi an yuktaba bimidadi adh-dhahab. Asema fala ya'uddu, halizingatii au halihesabu au hahesabu dhikra ma jaa fi hadithi al-Bukhari, yani hahesabu mtu yoyote kutaja yale mambo yaliyokuja katika hadithi ya Bukhari ya kwamba Ammar atauliwa na pote la waasi waovu madhalim sabban lisahaba. Hilo mtu yote halizingatii hilo ya kuwa ni kuwatukana masahaba, illa man ba'uda an at-tahqiq al-ilmi, isipokuwa mtu ambaye kwamba yuko mbali kabisa na uhakiki wa nini, wa kielimu. Falyutafattan dhalik, shaona na yani lizingatiwe hilo, watu wazinduke na hilo. Tuko vizuri sana ya kwamba mtu yoyote mwenye kusema kwamba kusema Muawiya ni dhalim, Muawiya ni baghi, kwamba ni kuwatukana masahaba huko, asema mtu anayesema hivyo baidun ani tahqiqi alilmi, yuko mbali kabisa na uhakiki wa nini, wa kielimu. Alafu kisha mtu huyo ambaye kwamba yuko mbali na uhakiki wa elimu ndiye ambaye kwamba awasingizia watu kwamba wako mbali na uhakiki wa nini. Thumma, kisha asema Al-Harari, hal natruku kalama Ammari, tutaacha maneno mazungumzo kuhusiana na Ammar alladhi, ambaye kwamba saha fi fadlihi, zimeswi hadithi katika ufadhila wake, katika ubora wake imeswi hadithi ya kwamba anna aljannata tashtaqu ilayhi, ya kwamba pepo inamtamani Ammar bin Yasir, wa annahu maliun imana, na kwamba Ammar bin Yasir amejawa na imani, imani imemjaa ila mushashihi, mpaka ndani ya mfupa wake. Wanatba'u kalama zaighin dhali, tuache maneno ya mtume hapa kwamba yamueleza Ammar bin Yasir, tufuate maneno ya mpotevu. Asema wa hadha al-Hasan al-Basri, na huyu ndio Hasan al-Basri alladhi qila fihi innahu sayyidu tabi'in, ambayo kwamba yako baadhi ya maneno ambayo kwamba yasema kwamba yeye ndo bwana wa tabi'ina. Wa in kunna naqulu, angaa sisi twasema inna sayyida tabi'ina, hakika sayyidu bwana wa tabi'ina Uwais al-Qarani ni Uwais al-Qarn, akhdhan bihadithi Muslim, kwa sababu ya kuchukua hadithi ya Muslim. Fa innahu qala lamma mata Amr ibn al-As, kwa sababu iko hadithi ya iliyopokelewa na Imam Muslim kwamba sayyidu tabi'ina ni Uwais al-Qarn. Taban masala haya ni masala ambayo kwamba mukhtalafun fiha.
Asema hakika huyu Al-Hasan al-Basri qal, amesema lamma mata Amr ibn al-As, alipokufa Amr ibn al-As. Allahu akbar, wama adraka man huwa Amr ibn al-As, afahamika huyu binadamu. Asema huyu alikufa wahuwa yuraddidu la ilaha illa Allah, akisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hasan al-Basri akasema kaifa idha jaa bila ilaha illa Allah, vipi atakapokuja na hii la ilaha illa Allah, waqad qatala ahla la ilaha illa Allah, na hakika amewaua watu wa la ilaha illa Allah. Yani asema vipi siku ya kiyama atakapokuja hali ya kuwa amewaua waumini, na Mwenyezi Mungu asema kwamba waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu madha jahannam, mpaka mwisho wala aina ambazo kwamba zipo katika hii aya ya suratu An-Nisa. Vipi atakapokuja siku hiyo? Hatupo kuyasherehesha mambo haya. Asema wa amma man yuaridhu haditha Ammar, ama mtu ambaye kwamba aipinga hadithi ya Ammar bin Yasir almutawatir, ambaye kwamba ni mutawatir, bimithli maruya, kwa mfano hadithi ambayo imepokelewa anao sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, ati ya kwamba mtume amesema idha dhukira ashabi faamsiku, asahaba zangu akitajwa nyamazeni. Asema fahuwa baidun min at-tahqiq, huyo mtu yuko mbali kabisa na uhakiki wa elimu, bu'dan kabiran, umbali mkubwa. Lianna hadha, kwa sababu hadithi lam yathbut, haikuthubutu, ni hadithi batil. Vipi hadithi batil utaipinga hadithi mutawatir? Fakaifa yahtaju bihi fi muaradati hadithin thabitin mutawatirin, vipi atatolea hoja hadithi hii katika kuipinga hadithi iliyothubutu ambayo kwamba ni mutawatir? Faqad rawa haditha, hakika amepokelea hadithi hii waiha Ammar taqtuluhu alfi'atu albaghiya, amepokea hadithi hii 24 sahabiyan, masahaba 24, hadithi mutawatir. Asema wa muraduna min hadha alkalami, na makusudi yetu ya maneno haya nini? Tabyinu, ni kubainisha anna aliyan, ya kwamba Ali huwa alkhalifatu rashidu, ndio khalifa mwongofu, alwajibu taa, ambayo kwamba kumtii kwake ni wajibu, wa anna mukhalifihi bughatun, na kwamba walomkhalifu Imam Ali wakataka uongozi na wao kina Muawiya bin Abi Sufyan na genge lake, asema hawa ni bughat, hawa ni madhalim. Maneno haya amesema Allama Abdullahi Al-Harami. Kwa hivyo namuhusia ndugu yangu Saidi Omar, kama kitabu hiki huna, mimi niko tayari kukutolea kopi kwa gharama zangu, wasiliana na mimi, tutafanya nini, nitakupa, au hata naweza kuja kukuazima, au ukaja maktabani kwetu ukaja ukanoti hizi nukta katika buku zikaenda kukusaidia wewe na wafuasi wako. Mwisho kabisa katika nukta hii ya kumkufurisha Ibn Taymiyyah, kuna maneno mazuri sana ambayo kwamba napenda ni ya nukulu ya Al-Allama As-Sayyid Hassan bin Ali As-Saggaf, kalamu mumtaz jidda. Katika kitabu chake hiki Sahihu Sharhi al-Aqidati at-Tahawiyya, Sahihu Sharhi al-Aqidati at-Tahawiyya au Al-Manhaj as-Sahihu fi Fahmi Aqidati Ahli Sunnati wal Jamaati ma'a at-Tanqih. Ni kitabu hiki cha Maulana As-Sayyid Hassan bin Ali As-Saggaf katika vitabu vyake vikubwa ambacho kwamba amesherehesha Al-Aqidatu at-Tahawiyya katika chapa hii ya Darul Imam An-Nawawi, chapa ya mwaka 2013 miladia 1434 Hijria. Asemaje Maulana Al-Allama Sayyid Hassan bin Ali As-Saggaf? Kabla ya kusoma hii nukta ambayo kwamba nilosema, kuna kitu ambacho kwamba napenda kukishiria. Hiki kitabu ni katika vitabu ambavyo kwamba mimi navisoma sana. Ni kitabu si kikubwa sana, kitabu kidogo tu, kina peji 757, yani si kidogo kielimu, ni kidogo kipeji, yani 757, yani kitabu ambacho kama mtu aweza kusoma kwa kimaliza, kwa kisoma kwa kimaliza. Simona katika vitabu kama mnavisoma sana, maana mpaka jina limefanya lafutika huku, ushaona. Lakini ni kitabu kizuri sana katika vitabu vya aqida. Ukitaka kufahamu vizuri aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, ukitaka kufahamu aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa iliyonyooka, sio masala ya mangano na stori za kale, soma kitabu hiki utafahamu vizuri sana aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na yani nasiha tu kwa ndugu zangu talabatul ilmi, yani inabidi talibul ilmi uwe na vitabu ambavyo kwamba hivyo unadumu navyo.
Yani soma kitabu chochote utakacho, soma vitabu, tabahari katika kusoma vitabu, lakini lazima uwe na kitabu muayyan katika kila fani ambacho kwamba unakisoma, ukimaliza unakirudia, ukisoma unakirudia. Maana yake suala hili litakujengea malaka katika fani ile. Mathalan katika aqida, mathalan uchague kitabu hiki Sahih Sharh al-Aqida Tahawiyya, uwe ukimaliza kuisoma unairudia, ukimaliza unairudia, ukimaliza unairudia. Mathalan katika fiqhi kama sisi Shafi'i, mathalan unaweza kuchagua mathalan kitabu kama labda Al-Iqna, uko unaisoma ukimaliza unairudia, au Minhaj Talibin ya Imam Nawawi, uko ukisoma unairudia, ukisoma. Maana suala hili litakujengea malaka, yani litakujengea kitu fulani katika akili yako katika ile fani. Maana mambo mingi ile fani itakuwa yapo kwenye akili yako. Mathalan katika nahau unaweza kuangalia kitabu ambacho kwamba unaweza kuwa unakisoma unakirudia. Mathalan unaweza kuchukua Sharh ibn Aqil ala Alfiyat ibn Malik, juzu mbili, si ndefu sana, unaweza ukasoma ukaimaliza, ukasoma ukaimaliza, au ukachagua kitabu hata kidogo zaidi ya hapo, mathalan kama Qatrun Nada, Sharh Qatri Nada au Kawakib. Lakini hasa mfano ukachukua Alfia itakutosheleza na Sharh Qatri Nada na Kawakib, Sharh Alfia ibn Malik, ukawa ukisoma ya Ibn Aqil, lakini ukawa ukisoma unaimaliza unarudia, unaimaliza unarudia. Mathalan katika balagha unaweza kuchukua Al-Idahi fi al-Balagha fi ulumi al-Balagha cha al-Imam al-Khatib al-Qazwini, al-Imam al-Qazwini, au unaweza kuchukua hata Jawahirul Balagha, chochote tu, Jawahirul Balagha wal Idahi ya Qazwini, ukawa ukisoma mpaka mwisho unarudia, ukisoma mpaka mwisho unarudia. Mathalan hivyo hivyo katika mantiq, mathalan ukachukua kitabu al-Mantiq cha al-Mudhaffari, au ukachukua kitabu chochote hivyo hivyo katika falsafa, mathalan ukachukua Falsafatuna cha Muhammad Baqir Sadri, au ukachukua Mabadi al-Falsafa, au kitabu chochote ambacho kwamba ukawa ukimaliza unakirudia, wahakadha katika kila fani. Hii ni mifano tu nimekutolea. Katika kila fani ukawa na kitabu muayyan ambacho kwamba unasoma ukimaliza unarudia, ukimaliza unarudia, na huku unaendelea kusoma vitabu vingine. Na katika hadithi pia hivyo hivyo, katika fununi zote, mathalan katika ulumi alhadithi, musala alhadithi, ukachukua mathalan ulumi alhadithi cha al-Imam Ibn Salah, tuko sana, au ukachukua nini Tadribu Rawi cha al-Imam Suyuti, ukawa unasoma ukimaliza unarudia unasoma, wahakadha katika kila fani. Suala hili baada ya muda kadhaa, wallahi utakuja kunishukuru na utakuja kuniambia, litakujengea malaka kubwa sana katika kila fani. Yani itakuwa kiasi masala fulani ikizungumzwa kinahau, bila shaka itakuwa haikupiti, yani litakujengea malaka, na baada ya muda ukitabikisha kanuni kama hii utakuja kunishukuru. Na ulama zamani ilikuwa ndio mfumo wao wa kusoma. Alimamu Nawawi mara moja alikuja akanukulu masala katika kitabu Al-Wasit. Basi baadhi ya watu, baadhi ya ulama wakafanya munaza, hapana, masala haya hapo katika Al-Wasit kadha kadha, ushaona mizozo ikaanza. Imam Nawawi akamwambia, mnazozana na mimi kuhusiana na masala yanayonukulu kutoka katika kitabu Al-Wasit, wakati mimi kitabu hiki nimekisoma zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara 4. Eti afwan, zaidi ya mara 400. Zaidi ya mara 100 ngapi? Zaidi ya mara 400. Manake hii ilikuwa ni ada ya ulama, anasoma akimaliza anarudia. Taban, nukta yenyewe ni hii katika masala ya kumkufurisha Ibn Taymiyyah. Asema almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, asema yukhti'u ba'dhu nnasi, wanakosea sana baadhi ya watu, alladhina yansibuna anfusahum lililm, ambao kwamba wazinasibisha nafsi zao katika ilmu, kwamba wao wajinasibisha ni watu wa ilmu na kadha. Wakosea nini? Fayaqulu ahaduhum, mara utamsikia mmoja wao yasema an qawlin kufriyin, kuhusiana na kauli ya ukafiri. Mathalan sisi tutasema mathalan Ibn Taymiyyah amesema kauli fulani ya ukafiri, mathalan anasema Mungu akitaka aweza kuketi katika ubao wa mbu au kadha kadha, katika ibara zake chafu ambazo kwamba hatutaki kuzirudia hapa, ni ibara ya ukafiri. Na mtu kweli asema naam, ndiyo, uwafikuka na kuwafiki ala anna hadha al-amra kufru, kwamba jambo hili la kusema Mungu aweze kuketi katika ubao wa mbu ni ukafiri. Walakin la naqul, lakini hatusemi hadha kafiru, mtu aliyosema maneno haya ni kafiri, wala nukafiru sahibahu, wala hatumkufurishi maneno haya mwenye maneno haya. Maulana Sagafu asema wanaqulu lahum, tusema kuambia wao, laisa kadhalika, mambo hayako hivyo. Waqad khalaftumul Qur'ana al-karima alladhi, Na hakika mmeikhalifu Qur'ani tukufu ambayo kwamba bayyana Allahu fiha, amebainisha Mwenyezi Mungu ndani yake, anna sahiba alkalimati alkufriya, ya kwamba mwenye neno la ukafiri, mtu alosema neno la ukafiri, yuhkamu alayhi bilkufri aidan, mtu kama huyo anahukumiwa ukafiri. Wadhalika, na hilo, fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, walaqad qalu kalimatal kufr, na hakika wamesema neno la ukafiri, wakafaru, baada ya kusema neno la ukafiri ukakufuru, baada islamihim, baada ya Uislamu wao. Tauba 74. Faqad bayyana Allahu ta'ala lana fi hadhihi al-ayati, hakika Mwenyezi Mungu ametubainishia sisi katika aya hii, bisarihi al-ibarati, kwa ibara ambayo kwamba ni wazi kabisa, anna man sadarat minhu kalimatu al-kufri, ya kwamba mtu ambaye kwamba limezuka kwake neno la ukafiri, swara kafiran, mtu kama huyo atakuwa ni kafiri. Walaysa ba'da bayani Allahi ta'ala bayanun fafham, baada ya ubainifu wa Mwenyezi Mungu hakuna ubainifu wote ambao kwamba tutausikiliza, fahamu hilo. Kwa hivyo jamaa, utasikia swala hili ni kweli ni ukafiri, lakini hatumkufurishi mwenyewe. Hiyo ni kinyume na mwongozo wa Qur'an. Ukafiri sio lazima mtu anuie kukufuru jamaa. Mtu akisema neno la ukafiri, walaqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim, washakufuru hao. Idhani nukta hii tumependa kuiweka wazi na kuieleza. Ni maneno mazuri sana ambayo kwamba talibul ilmi ukiandika nayo yakawa katika dayari yako yatakusaidia sana katika masuala kama haya, na yatakufanya uthubutu yanapokuja maneno ya propaganda kutoka huku na huku, utakuwa na manhaji nzuri. Kitabu hiki ni kizuri sana ambacho kwa mimi nimekisoma sana mara nyingi sana, yaani nakisoma sana hiki kitabu. Tuko vizuri sana, tuko vizuri sana. Kwa hivyo mkisoma, ikhwani talabat alilmi, mutastafidi vizuri sana. Idhan masaili kama haya ni kinyume kabisa na propaganda zinavyoelezwa. Tuko vizuri sana. Nadhani mshaelewa manhaji yetu sisi ni manhaji ya bahthi, ni manhaji ya kunakili kutoka katika vitabu ya ulama, na hakuna habari ya ukweli kama mtu mwenyewe kushuhudia. Ama mtu kuketi kutuzulia sisi ya kwamba tunawatukana maswahaba, wallahi huu ni uzushi mbaya sana ambao kwamba sikutarajia kabisa kwamba utazuka kwa kijana kama huyu ambao kwamba sisi tunamheshimu, tunampenda, na watu wote ambao kwamba wanaonijua mimi wafahamu kwamba sisi tulikuwa tunampenda, tunamheshimu na kadha, lakini yeye kuja kutuzushia urongo na kadha, wallahi mambo haya hatukupenda yatokee, lakini ndio hivyo amefanya nini, yametokea. Sasa nukta ambayo kwamba napenda kuisema ni kwamba nadhani mpaka hapa kila mwenye akili, kila mwenye macho kashaelewa usawa uko na nani na makosa yako na nani. Sasa nashangaa kuna baadhi ya watu watulaumu sisi kwamba haya masala bwana yangekuwa tu yazungumzwe tu katika vikao vya kawaida kadha kadha. Yani ikhwa wingi ambao kwamba wamewasiliana mimi katika ndugu zetu jamaa zetu wa tariqa wamekuwa wakizungumza nukta kama hii. Sasa mimi nashangaa suala hili sijalianzisha mimi. Sisi tulikuwa buhuthi zetu, durusi zetu zinaendelea toka kitambo. Yeye Said Omar ndio aloanza kutushambulia katika membari ya Ijumaa. Sasa nyinyi mlikuwa mwataka tufanye nini? Tunyamaze? Maana kunyamaza ni dalili ya kwamba ni kweli huo uzushi na urongo ambao kwamba uliosema dhidi yetu ni kweli. Ilikuwa hakuna namna, lazima tufanye nini? Lazima tubainishie umma, lazima tuwekee wazi umma. Ilikuwa hatuna namna ya kufanya nini? Hatuna namna ya kunyamaza. Idhan maneno kama haya ingelikuwa vizuri mkawasiliana na Said Omar mkafanya nini? Mkamwambia. Lakini Said Omar yeye ndo aloanza mambo haya, na sisi ilikuwa hakuna budi kufanya nini? Kuibainisha na kuiweka wazi. Na sitopenda mimi kuendelea na majibizano kama haya, angaa sisi taban majibizano haya sisi tujibu kiilmu taban, hatujibu kinini kipropaganda kama yeye alivyofanya baada ya kutangaza vita, kisha baada ya hapo akaona mambo hayawezi, maji yameuzidi unga, badala ajiweke pembeni tu kaanza tena kuzusha mambo mengine, balaa zingine tena, kwa sababu kila mwenye akili kashaelewa ile klipu aliyorekodi, kile kijiklipu alichokirekodi mara ya mwisho, ilikuwa lengo lake ni kujinasua katika mtego ambao kwamba alikuwa amenasa ndani yake.
Sasa badala ya kujinasua vizuri, sasa kajinasua huku tena akajiingiza katika mtego mwingine, ikawa tena ni balaa kwake yeye. Hakuna mtu asiyofahamu hilo, watu wengi wamelielewa hilo. Sasa amenasa katika mtego tena azidi kufanya nini? Azidi kujitatia katika mitego. Sisi hatutoenda kwa ile manhaji yake aliyoitaka ya propaganda na mipasho, wala mimi sina muda mchafu kabisa wa kupoteza kujadili nini, kupeana mipasho. Haya mambo ambayo kwamba yani hayapendezi kwa wanaume. Inapokuja ni bahthi ya ilmu, ni kadhia ilmia. Mwanaume kama mwanaume, ingia maktaba, chukua vitabu, ingia mezani, sherehesha mambo namna hii, yani bainishe watu, bayin linnas, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hiyo ndo manhaji ya kiume, na wanaume wanakuwa wako sambuli hiyo. Ama kuacha masala ambayo kwamba ulioanzisha, kwa sababu ulizungumza kadhia ya Ibn Taymiyyah, kadhia ya Muawiya, kadhia ya Bukhari, kadhia ya Abu Hurairah, ilibidi upite katika mapito hayo ulioanzisha, na huo ndo wanaume. Ama tena kuja sijui Shafi, sijui Shafi, sijui kadha kadha, la, wanaume inakuwa haupendezi kuwa namna hiyo, na sio katika tabia za watu wa ilmu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.